Licha ya serikali kutoa bei elekezi ya mbolea, bado wakulima wa wilaya ya Tarime mkoani Mara wamelalamikia uwepo wa vishoka ambao hukwamisha wakulima katika ununuzi wa mbolea, ambapo wakulima wa wilayani hapo wameshindwa kununua mbolea ya kupandia na kukuzia mahindi kwa msimu huu wa kilimo kutokana na mbolea hiyo kuwa chache na kuuzwa kwa bei ya juu. Akizungumzia changamoto hiyo ya mbolea, mwenyekiti wa halmashauri ya Tarime mjini Daniel Kamote, baada ya kupokea malalamiko ya wakulima ya kutopata mbolea kwa wakati, amepiga marufuku uwepo wa vishoka, huku wakulima wakiiomba serikali kuongeza mawakala wa kusambaza mbolea kwa bei elekezi na sio kupitia kwa vishoka ambao hununua mbolea hizo na kisha kuwauzia wakulima kwa bei ya juu.
Ninaomba vishoka waondoke maeneo haya. Ndio. Nimesikia kuna vishoka wa mbolea, yakiwakuta wasije wakalaumu mtu. Wawaache watu wakulima wachukue wao wenyewe mbolea. Maombi yetu makubwa sana ambayo tunaomba kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ni kuhakikisha kwamba Tarime atuletee mbolea nyingi sana.
Serikali na wakala washushe mbolea za kutosha hapa. Na wakulima hapo tunapojiangalia hapa, kila mkulima ana hela na ana namba yake. Kwa hiyo hakuna mkulima aliyoko hapa ambaye hana namba.
Wanatuchelewesha na mambo ya kuchukua mbolea imekuwa ni shida hapa. Watu tunakuja, kama mimi leo nimeamka saa 10 asubuhi. Sijawapikia watoto wangu hata chai. Niko hapa mpaka sasa hivi ni saa 11. Na bado tena kesho sidhani kama nitapata mbolea.
Kushauri serikali wawe tayari kutuletea mbolea mapema. Kwa mfano nyanda za Tarime tunaanza kupanda mahindi kuanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9. Kwa mfano mimi ninayezungumza nina mahindi ekari 3 ambayo sasa yanachanua kabla hayajapata mbolea.